Leo ni siku ya kutoa maelekezo ya uchaguzi serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni ya 9 ya kanuni ya uchaguzi wa serikali za mitaa na wajumbe wa kamati ya mtaa katika mamlaka ya miji za mwaka 2024, msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi huo. Maelekezo haya yanatolewa siku 62 kabla ya siku ya uchaguzi kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo haya yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia kujiandikisha kwa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wagombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa wazi, haki na sawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni namba 4 ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 574, uchaguzi utafanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Kwa mujibu wa kanuni namba 11 GN namba 571 mamlaka za wilaya na GN namba 573 mamlaka za miji, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika kuanzia tarehe 11 hadi 20 Oktoba mwaka 2024 katika vituo vilivyopangwa. Kwa mujibu wa kanuni namba 31 GN namba 574, uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji utafanyika kwenye vitongoji au mitaa na vituo vingine vilivyoelekezwa katika maeneo husika. Kwa mujibu wa kanuni namba 13 GN namba 574, wakazi wote wenye umri wa miaka kuanzia 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 GN namba 574, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati za mitaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Inatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura, lakini pia ni hatua muhimu sana inayompa kila mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi huo kama mpiga kura au mgombea. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya msingi ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu ni mwenyekiti wa mtaa, wajumbe watano ambao kati yao wajumbe wawili ni watakuwa wanawake. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo kwa tarehe zilizoidhinishwa na zilizopangwa katika maelekezo haya.